Not saying amen. Are you receiving that? You are an international. Come, I want to pray for you. Njoo nikuwekee mkono. Nyanyua mikono yako juu. Father, I declare a grace upon this young man in the name of Jesus. Let him become an international. His life, I am opening heavens. Ninafungua mbingu kwa ajili ya bwana mdogo huyu. Mungu akatembee kwenye hii dunia kama vile mtu anavyotoka hapa anaenda Kariakoo, Manzese, Mbagala akarudi. Bwana, ndivyo itakavyokuwa miguu yake kwa jina la Yesu. You will be going to US, China, Russia, and all the nations of the world, just like anybody who is going outside there to do his shopping. In the name of Jesus, I am blessing this young boy. It is done. Imeisha hiyo. Kwa jina la Yesu. Na wewe hapa njoo, James, come here. Nataka niwaekee watu upako wa kimataifa. Because your pastor is an international pastor. I am just praying for this young man to be the national. Hallelujah. Father, I am praying for this young man. In the name of Jesus. Bwana namuombea, nafungua mbingu katika ulimwengu wa roho. Kama vile Yakobo alivyokuwa anamkimbia kaka yake Esau, akafika katika mji wa Luzu, akachukua jiwe akalilalia. Biblia inasema mbingu zikafunguka, malaika wakaanza kupanda na kushuka, ngazi kubwa ikashuka kutoka mbinguni. Bwana ukaanza kusema naye kwa habari ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa Bwana, mataifa yatamtumikia, kabila za watu zitakuwa watumishi wake. Ndivyo namwombea bwana mdogo huyu Bwana, ninamwombea Mungu vyovyote. I pray that he will be an international. Chochote atakachofanya, masomo yoyote Bwana utakayompa kuyasoma, iwe ni physics, chochote kile, masomo ya udaktari, elimu, masomo ya fizikia, masomo ya biashara, uchumi, economics, business administration, chochote atakachoenda nacho kusoma, ikafungue milango ya yeye kuwa wa kimataifa, ili awe baraka kwenye familia yake, kwa wazazi wake, pamoja na kwenye taifa lake la Tanzania. Nakushukuru kwa ajili ya bwana huyu mdogo Bwana. I thank you Lord for young man. Hawa ndio unaoandaa kuwa taifa la kesho, kwa watumishi watakaosimama kwenye kusudi lako. Hawatatetereshwa na adui, hawatadanganywa na uongo wa shetani katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Imekuwa hiyo.